Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulikia kunako viunga vya Wekundu Msimbazi, Simba Sports Club, ambapo hapa ndipo analipo kocha Abdelhak Benchikha, yeye ambaye amechukua mikoba ya mtu mzima wa kuitwa Roberto Oliveira ama Robertinho. Kunani huko Msimbazi? Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho niweze kuletea undani wa taarifa hii. Lakini kabla bado sijakuletea undani wa taarifa hii, kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu. Sasa kisa ushindi wa goli 1-0, mastaa wa Simba Sports waonja joto ya jiwe, Benchikha awachana live bila chenga. Ni kwa nini? Basi habari kamili ni kwamba juzi Simba imeshinda bao 1-0 dhidi ya Mashujaa Kigoma, na kesho itajitupa, ambayo ndo leo itajitupa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora kucheza na Tabora United, ikiwa ni mwendelezo wa viporo vyake katika ligi kuu, huku kocha mkuu wa chama hilo Abdelhak Benchikha akiendelea kukomaa viwango anavyoonyesha mastaa wake. Ushindi huo mwembamba uliopatikana kwa bao la mkwaju wa penalti lililofungwa na Saido Ntibazonkiza ulifanya Simba kufikisha alama 26 katika nafasi ya tatu kwenye msimamo baada ya mechi 11, nyuma ya vinara Azam wenye pointi 31 baada ya mechi 13, na nafasi ya pili ipo Yanga na alama 31 ya mechi 12. Taarifa kutoka kambi ya Simba inaeleza kocha huyo hakuridhishwa na ubora walioonyesha baadhi ya wachezaji katika mechi ya Mashujaa na kuwataka wabadilike haraka. Benchikha aliwaeleza wachezaji wanakabiliwa na mechi ngumu mfululizo, hivyo wanatakiwa kujitoa zaidi kwa ajili ya timu ili kuhakikisha wanapata ushindi na kupunguza pressure. Sasa nikinukuu kile ambacho amekiongea, anasema kwamba kama kawaida, baada ya mechi tulikuwa na kikao. Kocha alitupongeza kwa ushindi, lakini aling'aka kwa kiwango cha timu kwa ujumla. Hakufurahia namna tulicheza, akilisema chanzo hicho ambacho ni kati ya wachezaji wa timu hiyo, aliyeongeza na kusema kwamba ukiachana na timu kuna wachezaji mmoja mmoja aliwachana mbele yetu na kuambia wanahitaji kubadilika haraka, na mabadiliko hayo ayaone kwenye mechi mbili zijazo. Mwisho wa kunukuu chanzo hicho. Sasa mchezo wa leo utakuwa wa 12 kwa Simba kwenye ligi msimu huu, na kama itashinda itafikisha alama 29 na kusalia nafasi ya tatu, na baada ya mechi hiyo itasafiri hadi jijini Mwanza kwa ajili ya mechi mbili za ligi kwenye uwanja wa CCM Kirumba, ikianza na Azam Februari 9 kisha kumalizana na Geita Gold Februari 12. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo ikaona ikumulikie kuhusiana na jambo ambalo linaendelea huko ndani ya Msimbazi, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine usingeweza kulipata sehemu nyingine yoyote ile, lakini kupitia kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa hizi tena zikiwa zimepimwa na kupimika, basi unazipata kwa wakati kabisa. Ili usiwe unazikosa, kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza maneno hayo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuhabarika. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.